Kikao kilichokatazwa ndani ya Uislamu, qaidatul maghdubi alaihim. Qa'datul maghdubi alaihim ni mkao wa wale ambao wameghadhibikiwa, ambao ni nani? Ni Mayahudi. An Ash-Sharid ibn Suwaid radhiyallahu anhu qala, nasema marra bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipita kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ana jalisun hakadha, na mimi nimekaa kama hivi. Qad wada'tu yadi al-yusra, nimeweka mkono wangu wa kushoto, khalfa dhahri, nyuma ya mgongo wangu, wattakatu ala aliyati yadi, na nikaegemea juu ya kitako cha mkono wangu, kwa maana nikautandaza ule mkono, sijaufunga gumi. Wattakatu ala aliyati yadi, na nikaegemea juu ya yale mapana au kile kitako cha mkono wangu. Faqala, Mtume akasema, ataqudu qa'data almaghdubi alaihim, hivyo unakaa kikao cha wale ambao wameghadhibikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mkao uliokatazwa katika Uislamu, mtu kuegemea kwa mkono wake wa kushoto na kutandaza, kwa maana ikiwa ataweka mikono miwili au hakutandaza atatoka katika katazo. Kwa hiyo katazo linakataza kukaa mkao huu, kwa sababu mkao huu ni mkao wa Mayahudi la'natullahi alaihim. Hadithi ametaja al-Imamu Abu Daudi wa sahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala.